Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Umuepushe na adhabu ya motoni na vilindi vyote, pumziko la milele umpe Bwana, mwanga wa milele umuangazie, pumziko la milele umpe Bwana, mwanga wa milele umuangazie. Waite wote waje kwako waangazie mwanga wa milele, pumziko la milele umpe Bwana, mwanga wa milele.
Mwashamu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu, wapendwa wanafamilia ya marehemu kiongozwa na mama mjane, watoto wa marehemu, kaka, ndugu na jamaa wote, wapendwa ndugu zangu tuliokusanyika wote hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mchana huu wa leo tumekusanyika kusali tukiwa na nia ya kumsindikiza na kumwaga shujaa wetu. Huyu si mwingine bali mpendwa wetu Frederick Wegoro Mtani. Tuliishi naye na wengi tulimfahamu, tukafanya naye kazi, lakini imempendeza Mungu kwamba amuondoe kati yetu. Ametuachia mengi ya kujifunza na mengi ambayo tungetamani kwa hayo tuendelee kuwa naye, lakini Mungu ametuambia kilicho chake anakichukua kwa muda na namna anayotaka yeye. Tumekuja kusali pamoja na kumwombea mpendwa wetu, kutoa faraja kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kujiombea si wenyewe, tukijua kwamba kila mmoja wetu ataondoka. Changamoto inayobaki sisi tutaacha maisha ambayo yatasimuliwa kwa namna gani? Hivyo tukiwa na nia hiyo, kwa namna ya pekee nimkualike sasa Mwashamu Baba Askofu ambaye umekubali na kuhiari kuja kuungana nasi katika kumsindikiza huyu shujaa wetu. Utuongoze kwa azimisho hili. Lakini kabla hatujaanza azimisho hilo, nimwalike aliye na historia ya mpendwa wetu. Tusikie historia fupi ya maisha ya mpendwa wetu na kisha tutaendelea na ibada takatifu. Aliye na historia, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba nisome historia fupi ya maisha ya Frederick Wegoro Mtani, ndugu yetu na muumini mwenzetu. Frederick Wegoro Mtani alizaliwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1961 katika kijiji cha Isanju kilichopo kata ya Iramba, wilaya ya Bunda mkoani Mara. Yeye alizaliwa akiwa mtoto wa pili katika familia ya Mzee Rukumbuja Mtani Lubela na Adasa Mugini. Imani yake. Frederick Wegoro Mtani alibatizwa tarehe 19 mwezi wa 7 1992 katika kanisa Katoliki parokia ya Misungwi. Maisha yake ya ndoa. Alipata sakramenti ya ndoa takatifu tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 1999 akiambatana na mwenzi wake Paulina Kulwa au Mwananjile katika parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa hapa tulipo. Alibahatika kupata watoto watano, wa kiume wawili na wa kike watatu. Elimu. Frederick Wegoro Mtani alianza shule ya msingi mwaka 1970 katika shule ya msingi Mikumi, hii iko Kilosa Morogoro, na kuhitimu mwaka 1976. Alipata mafunzo ya ualimu katika chuo cha ualimu Monduli na kuhitimu mwaka 80. Na mwaka 93 95, yani 1900, alihitimu mafunzo ya ualimu wa michezo, physical education, katika chuo cha ualimu Butimba. Mwaka 1999 hadi 2001 alihitimu mafunzo ya ualimu ya stashahada ya ualimu katika chuo hicho hicho cha Butimba. Na mwaka 2006 hadi 2009 alihitimu mafunzo ya ualimu katika ngazi ya shahada katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kazi. Frederick Wegoro Mtani baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu alipangiwa kufundisha katika shule ya msingi Mwamanga. Hii shule ya msingi iko wilaya ya Misungwi. Na katika utumishi wake alifanya kazi katika vituo vya shule za msingi mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Mapilinga, Nyang'holongo na Ng'ombe. Wale wanaosafiri kwenda Misungwi, hizi shule ziko katikati ya Usagara na Misungwi mjini. Kisha alihamishiwa katika wilaya ya Sengerema. Huo ulikuwa ni mwaka 1993 na kupangiwa kufundisha shule ya msingi Sengerema. Wapo masista baadhi wanafunzi wake. Akiwa mtumishi katika wilaya ya Sengerema, alifundisha shule mbalimbali pia ikiwemo shule ya msingi Tunyenye na Mwabaruhi. Mwaka 2004 alihamishiwa kufanya kazi chini ya Wizara ya Elimu, Serikali Kuu, akiwa mkaguzi wa shule. Lakini jina hili baadaye lilibadilika, kwa leo tunaita udhibiti ubora wa shule. Na mwaka 2007 aliteuliwa kuwa naibu mdhibiti mkuu wa shule katika wilaya ya Sengerema. Alikitumikia cheo hicho hadi alipostaafu mwaka 2021. Majukumu mengine. Frederick Wegoro Mtani alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Chama cha Walimu Tanzania kati ya mwaka 2010 na 2015, mimi nikiwa mtendaji wake.
Alikuwa mjumbe wa kamati ya shule ya msingi St. Kalori mpaka mauti yanamkuta, na na bahati sana mimi nikiwa mwenyekiti wake. Alikuwa mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari ya Santa Karoli hadi umauti unamkuta. Pia Frederick Wegoro Mtani alipenda michezo. Amecheza timu mbalimbali ikiwemo timu ya halmashauri ya Sengerema. Lakini pia pamoja na michezo hiyo alikuwa mkufunzi wa michezo kwa wanafunzi na timu za uraiani. Lakini pia alikuwa shabiki nguri wa timu ya Simba, Ubaya Ubwela, na timu ya Everton ya Uingereza. Alikuwa katibu mtendaji wa ukoo wa Rubela kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo huu ukoo wake amekuwa kiongozi wake. Tuingie kipengele cha utume wake katika kulitumikia kanisa. Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2010 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati maalum wa parokia hii ya uhamasishaji ya ujenzi wa kanisa jipya baada ya kanisa la zamani waumini kuwa wengi na kubanana mle. Na katika uhamasishaji huo waliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 38, na kamati hiyo ilikuwa na watu wasiopungua 24. Mwaka huo huo alichaguliwa kuwa katibu wa kamati ya ujenzi wa kanisa hili. Mwaka huo huo 2010. Familia ya Wegoro Frederick Mtani ilitoa majitoleo mbalimbali ndani ya kanisa hili. Niseme machache, kiacha yale madogo madogo yasiyoandikwa. Moja, alisimamisha moja ya nguzo zilizoko katika kanisa hili, yeye na familia yake, na nguzo moja ilikuwa na thamani ya 1,142,000. Kwa hiyo ukiona kanisa limesimama, moja ya nguzo ilisimamishwa na Frederick Wegoro Mtani. Katika kanisa hili tulipoingilia, mkono wangu wa kushoto, mlango huo ulichukuliwa na familia yake na ulikuwa na thamani ya 1,200,000. Utauona utume wake katika kanisa. Katika hizi benchi mpya tulizokalia, benchi moja amelitengeneza yeye na familia yake lenye thamani ya shilingi milioni 1. Nafasi za uongozi mbalimbali za kamati ya ujenzi katika kanisa hili, kama nilivyosema, 2010 hadi 2013 alikuwa katibu wa kamati ya ujenzi wa hili kanisa, kuanzia kusawazisha ardhi hii na hatimaye kuanza kujenga msingi. Kwa ni katibu wa kwanza mwanzilishi wa msingi wa hili kanisa. Mwaka 2018 hadi 2024 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Niseme hadi umauti unamkuta, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Aliniachia cheo cha katibu nami nikawa katibu wake. Amekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2019 wa parokia hii. Nije eneo la ucheshi wake. Marehemu Frederick Mtani katika maisha yake alikuwa mcheshi sana, na nitasema tu ucheshi wake ulikuwa katika lugha ya Kiswahili. Alipenda sana lugha ya Kiswahili na aliwaburudisha waamini wa kanisa hili kwa lugha ya Kiswahili adhimu. Moja ya misemo yake mkiwa kwenye vikao vya walei, Walei walipenda kumtania, hujatuacha vizuri. Wakimwambia hujatuacha vizuri, yeye anafikiri kidogo anaweza akakwambia mpera na mpilipili majani yake sokotera. Mnacheka, mnatulia. Lakini pia anapokuwa anahamasisha ujenzi wa kanisa, mathalani zile nguzo mbili, minara miwili mikubwa, waamini walichoka kabisa. Wakawa wanasema hii minara ni heri isingejengwa, tumechukua hela nyingi lakini hatukai ndani ya minara ile. Msalaba ungewekwa katikati ya kanisa. Lakini Wegoro Frederick Mtani alikuwa anawahamasisha waamini, anawaambia jamani, tulipendezeshe kanisa letu, ni hekalu la Mungu. Tunapolijenga vizuri na Mungu anafurahi aliko. Lakini akitaka kuwahamasisha zaidi, alikuwa haachi kutumia Kiswahili chake adhimu. Anawaambia, ndugu zangu waamini, vinono hugharimu viungo. Ukitaka kanisa lipendeze lazima litugharimu. Tuko pamoja? Tumsifu Yesu Kristo. Huyu alikuwa Frederick Wegoro Mtani. Lakini pia katika maisha yake haya haya ya Kiswahili adhimu cha kuwaburudisha waamini na kuwapa moyo kanisa hili likamilike, alikuwa anapenda sana kusema misemo mbalimbali. Naomba ni useme huu uwe wa mwisho, na huu ndio utakuwa wa wanaparokia wote. Baba aliugusia, alikuwa anapenda kusema, ndugu zangu, utagushi shaba na dhahabu, utagushi shaba na dhahabu, lakini huwezi kugushi dhambi na thawabu. Hilo ndio la kuondokea waamini wenzangu. Utagushi shaba na dhahabu, lakini huwezi kugushi dhambi na thawabu. Ugonjwa. Frederick Wegoro Mtani alianza kuugua mwaka 2024 akisumbuliwa na maradhi ya moyo yaliyoathiri pia ini. Alipata matibabu katika hospitali yetu ya Sengerema DDH na hospitali ya Bugando na kupata nafuu. Mnamo mwezi Juni 2025, yani mwaka huu, hali yake ya afya ilibadilika na kulazwa katika hospitali ya Mwabaruhi. Pia alipata nafuu na kurudi nyumbani. Wiki mbili baadaye, akiwa nyumbani, afya yake ilibadilika ghafla na kupelekwa hospitali ya Rufaa Bugando. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025, hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi, hivyo familia ikaona ni vema iwasiliane na madaktari wakapate huduma nyingine Dar es Salaam aliko kaka yake Profesa Mato Mtani. Utaratibu ulifanyika na akasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Akiwa njiani katika gari la kubebea wagonjwa, yani ambulance, kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwenda Muhimbili, umauti ulimkuta. Mwisho, marehemu Frederick Wegoro Mtani ameacha mjane, watoto watano, wa kike wawili na wa kiume wawili na wa kike watatu na wajukuu wanane. Tutoe shukrani. Shukrani zetu za kifamilia tunazipeleka moja kwa moja kwa madaktari wote wa hospitali ya DDH Sengerema, hospitali ya Mwabaruhi Sengerema, Bugando na Muhimbili. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za kipekee kwa viongozi wetu akiwemo Baba Paroko Kilianus Iduka. Amefanya juhudi kubwa sana juu ya maradhi ya Frederick. Alikuwa ni sehemu ya familia. Waamini wote wa kanisa hili la Bikira Maria Afya ya Wagonjwa, majirani, ndugu na jamaa wote wa Igogo, na jamii nzima ya Sengerema iliyokuwa ikimfahamu. Lakini pia nisisite kutoa shukurani, hata isikia shukurani hii, lakini Mwenyezi Mungu atamjalia abiria katika ndege ambaye ni mgeni pia ni Marekani aliyemhudumia ndani ya ndege, lakini Mungu alimpenda zaidi ndugu yetu hadi anafika Muhimbili, umauti ukawa umemkuta. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo, sura ya 12 aya ya 43 hadi 46. Yuda, kiongozi cha Wayahudi, alichanga fedha kwa kila mtu jumla ya drakma 2,000. Akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kitikio. Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kiitikio. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Bwana, uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Kitikio. Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, Upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Kiitikio. Na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Na Baba yangu, murithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 44 hadi ya 48. Ilikuwa yapata saa 6 mchana, jua likaacha kuangaza, giza likaifunika nchi yote mpaka saa 9, na pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka vipande viwili. Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo, akakata roho. Hapo yule jemedali alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, hakika huyu alikuwa mtu mwema.
Watu wale wote waliokuwa wamekusanyika hapo kwa ajili ya tukio hilo, walipoona hayo yaliyotukia, walirudi makwao wakijipiga kifua kwa huzuni. Neno la Bwana.
Mwashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wetu wa jimbo la Geita, waheshimiwa mapadri, wapendwa sana wanafamilia ya mpendwa wetu Fredrick Wegoro Mtani, ukiongezwa na mjane, watoto, ndugu jamaa na marafiki, wapendwa watawa na wenye maisha wakfu, napendwa ndugu zangu waamini na waombolezaji wote waliokusanyika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tafakari neno la Mungu tunaposali, tukimkumbuka, kumwombea na kumsindikiza mpendwa wetu Fredrick Wegoro Mtani. Wengi tulizoea kumuita mzee wa mashairi. Tunamsindikiza huyu mzee ambaye imempendeza Mungu na kuona kwamba maisha yake ya duniani yafikie mwisho. Tunapomsindikiza, neno la Mungu litutie faraja. Najua kila mmoja anahuzunika, anasikitika, anaomboleza na wengine wanalia. Lakini mwisho wa siku neno la Mungu litutie faraja. Somo letu hasa somo la pili ambayo tumetoa kwenye kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Anapoandikia wa Paulo anawaambia, ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Kwa nini Paulo aliandika haya? Tukichambue kidogo kitabu cha kwanza cha Wathesalonike. Paulo alifika Tesalonike katika safari yake ya pili ya kichungaji. Wataalamu wa Biblia wanasema ni kati ya mwaka 51 mpaka 57 baada ya kuzaliwa Kristo. Na pale ni baada ya mtaguso wa Yerusalemu. Paulo anafunga safari kwenda kuzungukia makanisa aliyokuwa ameanzisha, kuona wanaendeleaje, lakini kuwatia moyo na pia kuanzisha makanisa mapya. Akiwa njiani, Paulo alifanikiwa kutoka Perge, Pisidia, Atalia, Asia ndogo, baadaye akafika Korinto. Akakaa kwa muda, kisha akaenda Efeso. Kutoka Efeso Paulo alienda Tesalonike. Akafika pale akawafundisha. Aliwafundisha mambo mengi, habari za kujiandaa kuja kwa Kristo, habari za ufufuko, habari za kuishi vema Ukristo wao. Lakini pamoja na hayo mengine, alisisitiza sana habari za kujiandaa kwa ujio wa pili wa Yesu. Kisha Paulo baada ya kutoka Tesalonike alikwenda zake, akarudi tena Efeso ambako alikaa muda. Akiwa huko, huku nyuma sasa Tesalonike, wakaja wahubiri wengine ambao wakaanza kufundisha tofauti na alivyokuwa amefundisha Paulo. Kwanza walifundisha kwamba wasiamini sana habari zilizofundisha Paulo, kwa sababu kwanza Paulo hakuwa mtume, halafu Paulo alilidhulumu kanisa. Lakini pamoja na hayo wakafundisha habari za kujiandaa kuja kwa Yesu. Wakasisitiza kabisa watu wajiandae kuja kwa Yesu.
Kisha baada ya hapo nao wakaondoka. Huku nyuma waamini wa Tesalonike wakabaki wamegawanyika. Walivyoambiwa habari za kujiandaa kuja kwa Yesu, wakawa sasa wamelipokea tofauti. Wale waliokuwa wanataka kuoa na kuolewa wakaacha. Wale waliokuwa wanalima wakaacha. Waliokuwa wanataka kufanya kazi na kujenga nyumba wakaacha, kwa sababu wanajiandaa kuja kwa Yesu. Habari hii akaipata Paulo akiwa Efeso. Akaamua kuandika. Akaandika waraka, akamtuma Timotheo akausome, lakini Silvano akaueleze alichosoma Timotheo. Pamoja na mambo mengine, Paulo alisisitiza juu ya watu kufanya kazi. Nimesikia baadhi yenu hamfanyi kazi, badala yake mnajihusisha kwa mambo ya wengine. Na waamuru mfanye kazi, na asiyefanya kazi na asile. Kama haitoshi, akaendelea mbele zaidi kuhusu habari za waliolala. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala katika mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Hatutaki msijue, maana yake ni kauli mbili kinzani. Hatutaki msijue, maana yake tunataka mjue. Tunataka mjue habari zao waliolala katika mauti, ili msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini. Kwa maana kwa kuwa Kristo alikufa akafufuka, vile vile hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Na mwisho Paulo anakamilisha kusema, farijianeni kwa maneno haya. Akafunga barua, akampa Timotheo na msaidizi wake Silvano waende wakaisome na kutoa ufafanuzi. Wapendwa, habari za kifo, kila mara kifo kinapotokea kinatuacha na mashaka, kinatuacha na hofu, kinatuacha na wasiwasi, kinatuacha na woga. Tunaogopa kwa sababu moja, yani kinapotokea kifo, yale yote mema tuliyotegemea kutoka kwa mpendwa wetu anayeondoka yamekwisha. Mpendwa wetu Fredrick Wegoro Mtani alipopumua mara ya mwisho, yale yote mema tuliyotegemea kutoka kwake yameisha. Kama binadamu tungetamani kuendelea kuwa naye, tungetamani kumuona, tungetamani kubaki naye katika umbo hili, lakini Mungu aliyemleta duniani ameamua kuchukua kilicho chake. Ndio maana sasa tunakwenda kwenye Injili, tunamkuta Yesu, simulizi ya Yesu kufa msalabani. Yesu baada ya kuwa amehangaika msalabani, anamuita Baba, anamwambia Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akainama, akapumua, akakata roho. Kisha baada ya kukata roho, waliokuwa wamezunguka pale akiwemo Akida, anasema, anashuhudia. Injili sehemu tuliyosoma inasema hakika huyu alikuwa mtu mwema. Ukisoma kitabu kingine cha Biblia wameandika hakika huyu alikuwa mtu mwenye haki. Ukisoma Biblia zingine wameandika hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Tupigilie mstari hapo hapo. Nasi leo tumtangaze Mtani Fredrick Wegoro kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa ni mtu mwenye haki. Wengi tulimfahamu Mtani vizuri kabisa. Wengi tumefanya naye kazi muda wa kutosha. Na wengine tumefanya naye kazi, mimi nimefanya naye kazi miaka 4 5. Nimemfahamu nilivyomfahamu. Naweza kushuhudia hakika huyu alikuwa ni mtu mwema. Wema wake ilikuwa ni kwamba ujenzi wa kanisa hili mpaka leo tunasalia humu na kufurahia, Mtani alikuwa na mchango mkubwa sana. Tangu akiwa katibu wa kwanza wa ujenzi, akiwa mwenyekiti wa parokia, na pia akiwa mwenyekiti msaidizi wa ujenzi. Kila mara ukiongea naye alikuwa anawaza juu ya hili kanisa. Alinishangaza mimi mara ya mwisho nilivyokwenda kumtembelea Bugando. Kwanza kabla ya pale, Alivyougua, alivyopelekwa, akiwa hapo nimekwenda kumsalimia, nikamkuta mjane ametoka, nikamkuta yupo yeye kitandani. Basi nilivyoingia madaktari wakaniambia kanae mbali kwa sababu inaonekana kichwa kiko vizuri sana. Nikamwambia hamna shida. Nilivyosogea akaniita, "Father, umekuja kuniona?" Nikamwambia ndio. Akasema angalia anavyohangaika. Nikamwambia Mungu atakutia moyo, atakutia nguvu, usikate tamaa. Kama alikupigania mara ya kwanza ukapona, hata sasa Mungu atakunyanyua. Lakini mwishoni baada ya kuwa tumeongea, aliniuliza mabenchi kanisani yamefika mangapi? Nikamwambia mpaka sasa kipindi hiki alikuwa amefika 50. Tumeweka 50 na bado wanaendelea kutengeneza mengine 10. Akaniambia tukiweza kukamilisha akafika 80 90, halafu baadaye Mungu akinijalia na mimi nikiamka tufanye mpango tutengeneze harambee nyingine tukamilishe. Nikamwambia Mungu ni mwema, hili itakamilika. Baadaye tukaongea na mengine, nikamtia moyo, tukasali, nikaondoka. Baada ya kama wiki moja na kitu, nikatamani kurudi tena kumuona. Nimerudi nikakuta ile wodi ameshahamishwa, amepelekwa wodi nyingine. Alivyoniona alifurahi, akaanza kupiga michapo, tukaongea mambo mengi. Lakini kati ya vitu alivyonishangaza, akaniambia hivi, benchi letu tulishamaliza? Nikamwambia benchi lenu mnadaiwa 200,000, wewe ulishamaliza, ile mwenzako hajakamilisha. Akasema ngoja nikiweza nitampigia simu ili tukamilishe. Lakini hivi unajua zaka ya mwezi huu sijamaliza? Yuko kitandani hospitali anawaza zaka. Nikamwambia yani wewe kitandani unawaza zaka? Akaniambia hapana, nimeshamwambia Diana secretary atutumie namba ya akaunti tulipe. Nikamwambia subiri, utalipa tu kipona. Mjane akaniambia amekuwa akiliongea hili kila mara, sasa msikilize. Baada hapo tukaongea mengi, lakini mazungumzo yake makubwa alikuwa anaongea juu ya kanisa. Alitamani sana hili kanisa likamilike. Alitamani sana kuliona limekamilika na watu wanasali na kumtukuza Mungu. Na ndio maana katika kuhamasisha ujenzi, kila mara tukae kwenye vikao, iwe kanisani anapohamasisha, alipenda kutumia misemo na misari nyingi. Mojawapo ni yule aliyousema, vinono hugharimu viungo. Ukitaka kitu kizuri lazima ukubali gharama yake. Ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uwe tayari kupambana. Lakini tutamkumbuka Mtani kama mtu mwenye bidii. Tutamkumbuka Mtani kama mtu mwenye juhudi, na zaidi hasa asiyekuwa na makuu. Wale mliomfahamu mtakuwa mashahidi wangu. Katika maisha ya kawaida ya jamii, maisha yake yalikuwa ni ya kuigwa. Na ndio maana wengi mlimkimbilia Mtani na kumuomba awe mwenyekiti kwenye kamati, aidha mnaozesha au mnaoza. Na yeye hakusita kufanya hivyo. Na kila mara iwe ni michango au nini, Mtani alijitoa bila kujibakiza, iwe ni kanisani au katika jamii. Lakini zaidi hasa Mtani alikuwa ni mtu mwenye upendo. Binafsi namshuhudia kwa sababu nilivyopata ajali ya gari na mapadri wenzangu, baada ya kutoka kwenye eneo la ajali, tukiwa bado tumetolewa kwenye gari, tumesimama tunashangaa, aliyekuwa kwanza kufika kwenye eneo la ajali ni Mtani na Mashinji, wakiwa wametoka Sengerema kuja huko, Walivyosikia mimi nimepata ajali. Lakini mbali na hapo, kila mara Mtani alikuwa akipata wazo jipya lolote la kuhusu ujenzi wa kanisa, hakusita kupiga simu hata kama ni usiku. Ndiye aliyetoa wazo kwamba kumtengeneza haya mabenchi tuyagawe kwa familia. Baada ya kuwa tumefikiria tufanye tutengeneze mabenchi, akaja na wazo iwe iliwe rahisi, tugawe kwa familia, familia moja au mtu mmoja au wawili watatu, na kupitia hapo tukaweza kufanikiwa. Ndiye aliyetoa mawazo kwamba hata hii milango tuigawanye kwa watu, na yeye akachukua mlango mmoja. Alilipenda kanisa na alihudumia na kulitumikia kwa moyo. Leo hii tunamsindikiza kama shujaa wetu. Kati ya wengi walioshiriki kwenye ujenzi huu, Mtani alishiriki kutoka siku ya kwanza wanapoanza mpaka inatabarukiwa kanisa, na ameshiriki katika hatua zote. Tuna kila sababu ya kujivunia maisha ya Mtani. Alikuwa ni zawadi kwetu, na Mungu imempendeza aichukue zawadi hiyo muda alivyoona inafaa. Tunatoa pole kwa mjane. Najua kwa maisha aliyoishi Mtani na familia yake na mke wake, hili ni pigo tena kubwa. Mtani na mke wake walikuwa sio tu mke na mme, alikuwa mtu na rafiki yake kipenzi. Mpaka hata mke wake alivyovunjika mguu, ni Mtani aliyembeba na kumsaidia ili ampeleke hospitali. Hata anapokwenda kazini amemwacha Mtani nyumbani. Huyu mama alikuta Mtani amepika. Waliishi kama marafiki wa karibu na walipendana kikweli kweli. Leo Mtani hayupo. Mtani aliwapenda familia, aipenda familia yake. Na hata akiwa anaumwa hospitali, akiwa na mtoto wake Benja aliyekuwa anamuuguza muda mwingi, akikaa hivi akajisikilia, Mtani alimuita Benja, Benja njoo. Kisha anamwekea mkono hivi kwenye shingo. Hasemi chochote, anapenda kumkumbatia tu mtoto wake. Atakaa hivyo mpaka baadaye, baada ya muda akichoka, Benja anatoka. Alikuwa anamwambia nini hatujui. Hata yeye mwenyewe Benja hajui alikuwa anaambiwa nini. Aliishi kwa upendo, si tu kwa Mungu na kwa watu na familia yake. Alikuwa ni kiongozi kweli, aliongoza kwa mfano. Na kila mara alikuwa mbunifu, akipangilia mambo yaendeje. Tunayo mengi ya kusema juu ya Mtani. Itoshe tu kusema huyu mtu alikuwa mtu mwema. Tunamsindikiza na kumwombea kwa Mungu ili kwa yote mema aliyoyafanya Mungu amsamehe makosa yake ya kibinadamu na mwisho ampokee kwake mbinguni. Lakini pia mimi na wewe tuliobaki, Mtani ameandika historia yake, amemaliza. Wewe na mimi, historia ya maisha yako inasomekaje? Utakao waacha nyuma watasema nini juu yako? Tuige kwa maisha yake, tujifunze na nafasi aliyotupa Mungu ya kuendelea kuishi, tuishi vizuri ili wanaobaki waweze kusema mengine juu yetu. Raha ya milele umpe Bwana. Hakika ndugu yetu Mtani, mtu mwema, apumzike kwa amani. Asante.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.